Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Urusi, tunafahamishwa kwamba rais wa nchi hiyo Vladimir Putin atazuru Korea Kaskazini wiki hii kwa mara ya kwanza baada ya miaka 24. Nchi hizo mbili zinasema safari adimu ambayo inadhihirisha ushirikiano unaoendelea wa Moscow na taifa hilo lenye silaha za nyuklia. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un alitoa mwaliko kwa Putin wakati Kim alipotembelea mashariki ya mbali nchini Urusi mnamo mwezi Septemba mwaka jana. Kwa mwaliko wa mwenyekiti wa masuala ya nchi ya DPRK Kim Jong-un, Vladimir Putin atafanya ziara ya kirafiki katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Korea mnamo Juni 18 hadi 19, Kremlin ilisema Jumatatu. Shirika la habari la serikali ya Korea Kaskazini KCNA pia lilitangaza ziara hiyo, lakini halikutoa maelezo zaidi. Putin alitembelea Pyongyang mara ya mwisho Julai mwaka 2000, miezi minne baada ya kuchaguliwa kuwa rais kwa mara ya kwanza. Alikutana na baba yake Kim, Kim Jong wa pili, ambaye alitawala nchi wakati huo. Moscow imesema inashukuru sana uungaji mkono wa Pyongyang kwa hatua ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine na kutaja ushirikiano wake wa karibu na wenye manufaa katika Umoja wa Mataifa na mashirika mengine ya kimataifa. Kuna wasiwasi unaoongezeka kuhusu mpango wa silaha ambapo Pyongyang inaipatia Moscow silaha zinazohitajika sana ili kuchochea vita vya Putin nchini Ukraine badala ya usaidizi wa kiuchumi na uhamasishaji wa teknolojia ambao ungeongeza tishio la silaha za nyuklia za Kim na programu za makombora. Katika mazungumzo ya simu na naibu waziri wa mambo ya nje wa Korea Kusini siku ya Ijumaa, naibu waziri wa mambo ya nje wa Marekani Kurt Campbell alitoa wasiwasi kwamba ziara ya Putin nchini Korea Kaskazini itasababisha ushirikiano zaidi wa kijeshi kati ya nchi hizo mbili ambao unaweza kudhoofisha utulivu katika eneo hilo, waziri wa mambo ya nje alisema katika taarifa yake. Ushirikiano wa kijeshi, kiuchumi na mwingine kati ya Korea Kaskazini na Urusi umeongezeka kwa kasi tangu ziara ya Kim katika mashariki ya mbali ya Urusi kwa mkutano na Putin wa kwanza tangu mwaka 2019. Biashara yoyote ya silaha na Korea Kaskazini itakuwa ukiukaji wa maazimio mengi ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ambayo Urusi, mwanachama wa kudumu wa baraza hilo, iliidhinisha hapo awali. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.